Leo unakutana na Pyramids, kwa mpira ule anaocheza Pyramids, Yanga anacheza vile, nini ambacho kinaenda kutokezea? Yaani okay, tuseme kwa Pyramids mbali, unaenda kutana na timu clinical ama wanaocheza mpira kama Mamelodi Sundowns, wewe una defend kama vile, utakuja kupata goli saa ngapi? Kwa sababu hata huu mpira ambao wanacheza Romain Folz wa counter attacks unahitaji uwe na watu very clinical, very clinical kwenye eneo la mwisho. Unahitaji hata kama utapiga pasi mbili, basi yule mtu anayekuja kufunga anapaswa kuwa na usahihi, kwa sababu si utengenezi nafasi nyingi. Sasa inatokezea kwenye nyakati ambazo wewe umekwenda ku attack, umeenda kule mbele, Prince Dube kakosa, sijui Andy Boyeli kakosa, wakienda mara mbili mara tatu dakika 90, kwa sababu wewe ufike kule mara 10, unaenda kule mara mbili ama mara tatu, zote wamekosa. Nini kinachofuata? 0-0 ama wewe ufungwe. Kwa hiyo Romain Folz anahitaji kubadilisha haraka mtazamo wake kuhusiana na michezo, otherwise watambadilisha siku sio nyingi.
Ila eh.
Na bahati mbaya zaidi kwake, wachezaji waliokuwepo Young Africans si wa aina ya matumizi hayo anavyowatumia, si wa aina ya matumizi hayo anavyowatumia sasa hivi. Yaani leo mchezaji ambaye anaonekana kufit kwenye system yake ni mmoja tu ambaye ana uwezo wa kuswitch mipira mirefu, huyo atafit. Lakini yule ambaye anataka kucheza kwenye nafasi, yule ambaye anataka kugusa anaachia, lazima itamsumbua tu, kwa sababu labda awe na kitu special kama Pacome ambaye ana uwezo wa kuadapt na mpira wowote. Lakini kwa wachezaji wengi wa Young Africans wametengenezwa kwenye trust the process, goli lipo. Yaani wewe tunacheza kutokea hapa, enjoy ama vumilia kwenye namna yako ya uchezaji, wakati ambao tunatafuta ile goli, usiharakie, usipupie mambo.
Okay.
Leo hii ukimwona mchezaji anakosa yale magoli, wakati mwingine ni kwa sababu timu inafanya quick transition ambayo haimfanyi yeye kujiandaa kwenye eneo zuri ambalo atakuweza kufanya kwa usahihi. Binafsi nitakuwa mtu wa mwisho sana kuamini kama Folz akicheza huo mpira anaocheza huu, kama itafika nani, kama tutafika naye mbali.
Ila.